Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize kumuhusu S2KIZY, ambaye ndo producer wa ngoma yao mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Disconnect, ambayo hii ni ya mapiano ambayo Harmonize amemshirikisha Marioo. Bwana, kabla hujafika mbali nataka nikusii au nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe katika channel yetu hii hapa ya Trend TV ili usiwe unapitwa na updates zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine mbalimbali, hususan kuhusiana na wasanii na mambo ya burudani kwa ujumla. So jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba Konde, ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana alikuwa yupo very close. Harmonize bwana alikuwa yuko very close na S2, yuko very close na Marioo. Harmonize yuko very close na Marioo, na maproducer ambao wanafanyaga kazi za Harmonize tunawafahamu, wakina Bonga, B-Boy Beats, na wengine wengine hao wakina Aba nini. Mani Water pia ameshawahi kufanya kazi na Harmonize hivi karibuni, lakini S2KIZY tunajua kabisa kwamba ni best friend wa Diamond Platnumz, na urafiki wa S2KIZY na Diamond au karibu wao umetokana na mambo ya kazi. Yani hawa ni watu ambao ni watu wa kufanya kazi, yani wanafanya kazi pamoja to the maximum, yani almost muda wote unawakuta wakiwa studio, wakiwa wanafanya vitu vya production za muziki, na nyimbo nyingi sana za Diamond Platnumz hususan zenye maadhi ya mapiano zote zimekuwa produced na S2KIZY. Yani S2KIZY ndiye anayemgongea beat Diamond, lakini pia tunafahamu kwamba kwenye upande wa mixing ndio huaga anafanya Lizer, lakini S2KIZY ndio main producer wa Diamond Platnumz. Sasa jambo ambalo limehappen bwana this time around ni kwamba S2KIZY ametengeneza beat, lakini this time around ni kwa ajili ya Harmonize, kitu ambacho tunaelewa kabisa kwamba S2KIZY na Harmonize hawana ukaribu hivyo, lakini S2KIZY ana ukaribu na Diamond, na Diamond na Harmonize kama vile kulikuwa kuna ugomvi au kulikuwa wanatupiana vijembe huko mitandaoni, ni kitu ambacho tumekishuhudia kwa muda mrefu sana wakiwa wanatupiana vijembe hawa jamaa. Sasa this time around ni kwamba yeah, so tunafahamu kabisa kwamba S2KIZY ni mshikaji sana wa Diamond, na watu wengi sana walikuwa hawa expect kwamba anytime soon inawezekana kwamba Harmonize akafanya kazi na S2KIZY, lakini it is what it is. Ni kwamba S2KIZY amembless Konde katika hii ngoma, na hii ngoma bwana ni ya Harmonize. Katika ngoma nyingine zilizopita ambazo tumemwona Harmonize akiwa yuko na Marioo, uwaga Marioo ndiye anayemshirikisha Harmonize, kwa hiyo ngoma uwaga ni za Marioo, lakini hii hapa ni ngoma ya Harmonize, sasa amemshirikisha Marioo. So kwenye hii track bwana S2KIZY ndo amenyonga hii beat, na ni beat ya mapiano, moja kati ya beat ambazo zina utofauti. Hii bwana sio copy and paste, sio mambo ya sampling kama vile ambavyo tumezoea kwa upande wa Diamond. Watu wengi sana huaga wanamlaumu kwamba Mondi bwana ana sample sana beat za wa Nigeria, yani S2KIZY huaga ana sample beat za wa Nigeria alafu Mondi anapita nazo. Sasa kwa upande wa Harmonize kidogo kumekuwa na utofauti mkubwa. S2KIZY ameonyesha ubunifu wake. Umeona eh? Kwa hiyo S2KIZY humu bwana, hii beat nimeisikiliza mwanzo mpaka mwisho, nimesikiliza hii ngoma Disconnect ya Harmonize na Marioo, nimeona kabisa kwamba ni beat ambayo ni very unique, wameitengeneza from the scratch, hawaja sample popote pale. Sasa Harmonize ametoa statement kuhusiana na S2KIZY. Ni kwamba Harmonize bwana ametoa statement, amempa maua yake S2KIZY, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story S2KIZY, ni kwamba Harmonize ameweka ujumbe ambao unamhusu S2KIZY, lakini pia vile vile unawahusu maproducer wengine kama vile wakina Aba na wengine wengi wakina B-Boy Beats. Sasa sababu ni kwamba unaelewa kabisa kwamba kwa nini Harmonize atakuwa amegusia maproducer wengine, ni kutokana na kwamba hivi karibuni kulikuwa kuna mzozo kati ya S2KIZY, alianzisha mzozo kwamba yeye ndio producer bora, ambapo wakina Aba tukamwona Aba amekuja akazungumza, akaja pia Lizer na maproducer wengine kadhaa walikuwa wakibisha hilo swala kwamba jambo ambalo anazungumza S2KIZY kudai kwamba kuclaim kwamba yeye ndio producer bora si kweli, ana sample beat za watu, lakini pia vile vile kitu ambacho kinamfanya yeye awepo katika hit song nyingi amekuwa ameziproduce yeye ni kutokana na kwamba yeye anafanya kazi na wasanii ambao ni wakubwa, yani wasanii wakubwa ndio wanaombeba S2KIZY, lakini talent wanakuambia kwamba hana. Ambapo ilikuwa ni mzozo mzito sana. Sasa Harmonize baada ya kutengenezewa beat na S2KIZY ameandika hivi kwamba amesema kwamba the guy he's doing very good job, ana haki ya kujisifia. Anamaanisha kwamba ni S2KIZY anafanya kazi nzuri na ana haki ya kujisifia. Katika kizazi hiki amefanikiwa kuwa na hits nyingi kuliko producer wengi. Harmonize huyo akaendelea kusema kwamba tukubaliane na ukweli, muda mwingine Ameandika hivyo Harmonize akiwa anamaanisha kwamba ni S2KIZY amefanikiwa kutengeneza hit song nyingi sana kuliko maproducer wengine wote hapa Tanzania kwa wakati huu. Umeona? Kwa hiyo sometime unatakiwa watu wakubaliane na ukweli. Hayo ni mambo ambayo amezungumza Harmonize. Mpaka hapa tunaona kabisa kwamba Harmonize ameanza ku take side ya S2KIZY akiwa anamaanisha kwamba S2KIZY bwana ndiye producer bora kwake. Umeona, kwa sababu ametengeneza hit nyingi. Maana bwana kazi ndo zinaongea, maneno hizi PPP huwaga zi make sense. Tunaangalia kwamba producer ametengeneza hit ngapi, ana tunzo ngapi na vitu vingine kama hivyo. Umeona? So kwa sasa hivi currently ni kwamba S2KIZY ndiye anayefanya poa zaidi. So Harmonize hapa bwana akaendelea akasema kwamba achaneni na mambo ya history, kumshindanisha na Master J au Majani ni kushindanisha na kushindana na muda. Kila mtu kafanya kwa wakati wake. I love B-Boy Beats a lot but S2KIZY amekuwa na hiti nyingi zaidi. Speaking of him and the Abbah Process, wote ni superstars. Let's go. Ameandika hivyo. So ni kwamba producer wa Harmonize ni B-Boy Beats. Ndio maana hata nyimbo nyingi sana za Harmonize utasikia akianza anasema B-Boy. Kwa hiyo it means kwamba anampa shout out producer wake ambaye ni B-Boy Beats. Alafu Abbah, kwenye upande wa Abbah yeye hajataka kusema kwamba Abbah pia ni mdogo kwa S2KIZY, ila tu amesema kwamba S2KIZY na Abbah wote ni mastar. Umeona, lakini B-Boy ameadmit Harmonize mwenyewe kwamba B-Boy yuko chini ya S2KIZY kwenye upande wa kuproduce bangers au vipi bwana? Alafu akasema pia kwamba anamkubali sana B-Boy Beats, lakini ndo hivyo S2KIZY amemzidi kwenye upande wa kuproduce hit songs. Umeona bwana? So Konde bwana ameweka wazi kuhusiana na hilo leo kupitia ukurasa wake wa Instagram na amempa maua yake S2KIZY, na nadhani obviously S2KIZY mwenyewe pia atakuwa amekutana na hizo habari. Bwana, kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba S2KIZY bwana, ukizungumzia bangers, jamaa na bangers karibuni 28 au 30 hivi. Yaani ukizungumzia hit song ambazo zimefanya vizuri ni takriban 30. Tokea Tetema, nakumbuka kule Baba Lao na nini, S2KIZY kote kule alikuwa anakimbiza. Umeona bwana. Kwa hiyo leo bwana kuna page tofauti tofauti hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekizungumza kumuhusu S2KIZY mara tu baada ya kuachia kazi yake mpya kabisa ambayo ameshirikiana na Harmonize, ambayo pia hii audio aliyeproduce ni S2KIZY, yani beat aliyegonga ni S2KIZY, ni beat ya mapiano. Kwa hiyo ni kwamba moja kwa moja Harmonize amekubaliana na hilo. So hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na hii issue, ameandika kwamba bwana, baada ya uvumi wa kushindana kwa maneno mitandaoni baina ya maproducer wakali Tanzania kujinadi kuwa wao ni bora kuliko wenzie, ambapo producer S2KIZY yeye alikanusha na kusema kwamba yeye ndiye producer namba 1 Afrika Mashariki, kwani ametengeneza hit songs nyingi kuliko mtu yoyote. So mapema leo Harmonize amempa maua yake S2KIZY na kusema kuwa muda huu yeye ndiye producer namba 1, kwani ameshatengeneza hit songs nyingi zaidi kuliko maproducer kuliko producer yoyote hapa nchini Tanzania. Harmonize amesema hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Aidha, Harmonize amesema pia kwamba watu hawatakiwi kumlinganisha S2KIZY na Master J, na kusema kuwa S2KIZY na Abbah ndio maproducer master wa muda huu. Hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.